Kipi bora, kupigiwa simu kuombwa msaada au kupiga simu kuomba msaada? Ndugu yangu, usilalamike unapopigiwa simu kuombwa msaada. Hiyo ni baraka, na umshukuru Mungu kwa kila simu unayopigiwa kuombwa msaada. Mungu akifanya kinyume chake, utalia.
Mkoi TV.
Napenda kutoa shukrani zangu kwa EFM Radio, Mkoi TV na kwa Watanzania wote kwa kunipa nafasi kwa kunisikiliza. Kwa majina naitwa Mwanahawa Selemani. Lengo la kuja hapa ni kuelezea mapito niliyopitia machungu katika safari yangu ya maisha. Nimepotelewa na mama yangu yapata sasa miaka kwa kipindi, yani ni mazingira ya kutatanisha. Alipotea na kimbunga. Mimi natokea mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa, kijiji cha Mbekenyera. Katika familia yetu mimi ndo mtoto wa kwanza. Nipende kuwaelezea ndugu wa Tanzania. Mimi nilikuwa na mama yangu na baba yangu. Nilipelekwa kuanzisha masomo nilikuwa darasa, nilikuwa na miaka 6 katika shule Mbekenyera. Nilikuwa darasa la 3. Siku moja kwetu kuna utamaduni wa kuna baadhi ya siku kunakuwa hii minada, watu wanaenda kwenda kununua vitu vyao mahitaji fulani fulani. Mama yangu kipindi hicho alikuwa na mimba miezi 7. Siku moja mama yangu alipita hilo tangazo, alipita ni mtangazaji kutangaza kuwa kesho kutakuwa na mnada, wanakijiji wote wanahitajika kwenda huko na kufanya mahitaji yao. Hiyo siku majira ya jioni kama saa 10 hivi tulikuwa tuko nyumbani. Mama yangu alikuwa anajiandaa kuelekea kwenye huo mnada. Nilikuwa natamani, nilipata na shauku niende na mama yangu, ila baba alinipa maagizo, yeye anatoka na mama kwa kuwa anapatana na jirani zetu atarudi. Mimi niliachiwa nyumba, mamangu alitoka na baba aliendelea kuna majukumu yake. Mashuhuda ambao walifuatana nao njiani wapo katikati kabla hawajafika, maanake mnada ulikuwa unafanyika wilaya ya Ruangwa, ndio huko watu wengi kutoka Mbekenyera anaelekea Ruangwa. Wapo njiani kijiji cha Mkwana, kilitokea kimbunga kidogo katoka kijulikana, lakini kilikuwa kimbunga kikubwa sana. Cha kushangaza, kile kimbunga kilimchukua mama wangu tu na kuacha watu wengine. Kwa mashuhuda walioona, mama wangu alikuwa analia kuomba msaada, ila hakuna mtu yeyote ambaye aliweza kumsaidia. Japokuwa alikuwa mama wangu amevaa kitenge kwa chini, kile kitenge aliacha, viatu vyake vilibakia pale sehemu husika. Watu walipokuja jirani zetu wakaelezea na kumwelezea baba. Kwa utamaduni wa kijiji chetu, likitokea jambo tunaenda kwa mwenyekiti ambaye ni kiongozi. Kaenda kwa mwenyekiti akaelezea. Baada ya kuelezea na muda ulikuwa umeenda, ikafikia mwafaka kesho wanakijiji wote kukutana katika kijiji cha Mbekenyera. Ilikuwa ni majira ya saa 3 asubuhi, wanakijiji kwa ushirikiano wakakutana pale. Baada ya hilo tukio, hakuna mtu ambaye alikuwa hajajua. Ni kama kitokea kitu tu, huyu atamwambia huyu na huyu atamwambia huyu. Kwa hiyo ilifika saa 3 asubuhi, wanakijiji wote walipo nyumbani kwa mwenyekiti. Mwenyekiti alivyoelezea, ikatokea mwafaka mmoja kwamba ni tamaduni ya kwetu kuonekana yale vile vimbunga, yani kwa kidogo tunaita kitutu, vikitokea kama vikibeba kitu vikapita na vitu vyako nyumbani, vinaenda kwenye miti mikubwa ambayo mibuyu, vinakuwa kama vinaacha hapo. Kwa hiyo wanaume mashujaa wenye nguvu wakajaribu kumtafuta kupita hapa na hapa.
Wakafika mpaka vijiji vya jirani, Mandalawe, Matambalale. Ila yote ya yote walivyorudi, hakuna mtu ambaye yote aliona au kuacha dalili yoyote kama hapa kilipita kiliacha kitu, hakuna. Hela mimi binafsi yangu ndani ya moyo wangu na imani yangu inanituma kuwa mama yangu yu hai, hajafariki, japo sipo karibu naye, ila naona uwepo wake upo. Baada ya siku kadhaa kupita baada ya tukio, siku zikaenda, masikio yakaenda, nikaa naishi mimi na baba yangu tu. Sometimes ninavyoona wenzangu vile kuna mama wao, nami nilikuwa natamani nipo mama yangu, yaani nilikuwa najipa imani ipo siku moja atarudi. Nipo darasa la 5, siku moja narudi shule, narudi naenda nyumbani, nakuta baba kalala. Baba yangu akaanza kusumbuliwa, anaumwa na kuzofika. Ndugu zangu walikuwa wanakuja pale wanamhudumia, kwa kuwa mimi ni binti mdogo, niende zangu shule, nikirudi nafanya majukumu madogo madogo pale nyumbani kwetu. Ikafikia wakati hali ikawa mbaya pale kijijini kwetu Mbekenyera, walishindwa, wakasema wajaribu kumpeleka wilaya ya Ruangwa. Wamempeleka hospitali ya wilaya ya Ruangwa pale, napo pakashindikana. Ikabidi ndugu wajichange, shangazi, bibi, babu, wajomba wakajichanga, kampeleka Lindi kwa Biligita. Huko akasema napo japokuwa imetumika hela nyingi, ila hali haikuwa mzuri, hali ilikuwa mbaya, na vile sisi tupo hali ya chini, tunategemea kilimo, kipindi kingine mvua zinyeshe, madeni yalikuwa makubwa, haikuleta mafanikio mazuri. Baba yangu alifariki na akarejeshwa kijijini kwetu Mbekenyera. Nilipata huzuni sana, nijiona mimi nilikuwa yatima na nikaona nilijisikia dunia kama imeniangukia, nimebeba mgongoni. The way ni binti mdogo afu napitia haya mambo, yani kama hakuna mtu yote atanisaidia. Baba yangu alizikwa, nami nikachukuliwa nikakaa na shangazi yangu. Nimekaa naye ikafikia namaliza elimu yangu ya darasa la 7. Baada ya kumaliza elimu yangu ya shule ya msingi, moyoni mwangu niliamini baba yangu amefariki, maanake nimeona nimemzika. Ila mama yangu nilikuwa na imani uwepo wake upo, ipo siku nitamuona na atarudi na mdogo wangu, nitamshika, nitambeba. Siku zilienda, nilikuwa nakaa kwa ndugu zangu. Yaani kuhusu kuendelea na kusoma nilishakata nao tamaa kwa changamoto zilizotokea, hata mtihani nao sikufanya vizuri. Nikawa tu nipo tu mtaani nashirikiana na shangazi yangu kulima, tunalima ufuta, korosho tunalima, mbaazi tunalima, japo ndo kama hivyo tunalima tunapeleka maghalani, bei yenyewe inakuwa hairidhishi. Ila mimi moyoni mwangu nakaa, ipo siku mamangu atarudi, nitamuona, mdogo wangu nitamshika, nitambeba. Kuja hapa kuambia ndugu zangu niyatoe haya yaliyo moyoni mwangu. Ndani ya moyo wangu utafurahi. Imani yangu tu mama yangu nasema kwamba yu hai. Kama alipotelea mkoa wowote au sehemu yoyote, watu walimuona katika mazingira wakaishi naye. Manake najua binadamu wote wana ustaarabu, mkaishi naye vizuri. Na imani kile kimbunga kilimchukua kimpeleka mbali na mimi, labda Rufiji, Masasi, Songea. Na sauti yangu anaisikia, ila kurudi ndo anashindwa, manake jinsi alivyoenda ni kwa mazingira ya kutatanisha, njia ya kurudia au nyumbani amekusahau. Mama yangu anaitwa Mwajuma Bakari. Mtoto inaelekea mdogo wangu kajifungua, jina mimi simjui. Na imani Mkoi TV, FM Radio ni sauti kwa Watanzania wote wanafuatilia, wanasikia. Naye na imani ananisikia, ila ipo siku na imani atarudi nyumbani. Mimi namsubiri. Na imani anaisikia sauti hii, kama ataisikia Nimefika hapa kwa Mkoi, nitaacha namba yake ili pate mawasiliano. Namba yangu nitaacha kwa Mkoi hapa. Mimi ni mwanao Mwanahamisi Selemani, mama wangu nakutafuta, maana kila kitu nachokishika ni kama mkosi kwangu, balaa kwangu. Japokuwa maisha yanaenda sawa, nakula nalala, ila moyo wangu hauna amani. Inaniambia kuwa upo bado yu hai, mwanao nakutafuta. Ni kwa sasa nipo Dar es Salaam, Bunju, CCM Kinondo. Mimi nakutafuta, imani yangu inanipa yani upo. Baada ya kusikia watu wanakuja hapa kwa Mkoi UFM Radio wanatoa stori zao, nami nikaamua nije nielezee yaliyo ndani ya moyo wangu, labda moyo wangu utakuwa na amani. Ila na imani mama wangu utakuja, mi nipo nakusubiri na kutafuta. Na imani baada ya kusikia simulizi hii, jirani zako, watu wa karibu au mwenyewe unaisikia, mimi ni mwanao Mwanahamisi Selemani nakutafuta. Kama hujui taarifa, tangu umeondoka baba yangu kule ulivyotuacha, baba yangu alifariki nikabaki mwenyewe, ila na imani mama yangu, mimi ni binti yako mwanao Selemani, nakutafuta mama yangu, urudi nipate amani ya moyo. Na imani hata mdogo wangu umejifungua saizi yupo, hata majirani zako akisikia, wewe mwenyewe ukisikia, mimi binti yako nakutafuta mama yangu. Kwa sasa nipo Kinondo Mabwepande, najishughulisha na upondaji wa kokoto, japo hiyo kazi ina changamoto, afu kiangalia mimi ni binti mdogo, ila hizo changamoto kwangu sio kitu. Faraja ya moyo wangu, amani ni kumpata mama yangu. Asanteni Tanzania wenzangu, nachomba msaada wa Tanzania wenzangu, nisaidie nipate mama yangu, nami niwe hata faraja hata kidogo tu chembe nipate malezi ya mama yangu, hata nusu tu kama watoto wengine. Napenda kushukuru Mkoi TV na UFM Radio na Tanzania wenzangu wote kwa ujumla mnaosikiliza, niwaseme tu kuwa nawapenda.
Okay, asante sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.